Naitwa Filipo Mwakibete, ni afisa biashara mkuu Kinondoni. Nimekuja leo kutoa tamko kwa umma. Hii stendi yetu imefunguliwa toka Januari tarehe 11 kwa wale ambao hawafahamu. Sasa tumepata jana mshtuko kidogo kwamba stendi haijafunguliwa, imesusiwa. Hizo taarifa sio sahihi. Gari kama mnavyoziona zinavyozunguka zinapita. Kinachofanyika hapa ni swala la usajili LATRA, maana yake wanaendelea kusajili taratibu. Hapa sisi tunategemea kupokea gari zaidi ya 300. Sasa gari 300 maana yake inategemea watu wamechagua, na gari zinazoingia hapa tumeamua kuzispecify. Kwa hiyo tunaendelea kusajili gari. Kwa gari kadri zinavyozidi kujisajili ndivyo zinavyozidi kuingia stand. Na nataka niseme mbele ya waandishi wa habari na wananchi wajue, kuanzishwa kwa biashara ni process. Tumejenga kituo cha thamani kubwa kizuri. Sasa mwitikio wa biashara unakuja taratibu. Mteja leo unafungua duka lako, usitegemee kwamba unapata wateja 200. Hiyo sio biashara. Sasa nipende kuwaambia waandishi wa habari kwamba muwe na amani. Sisi kama serikali tuna taratibu zetu ambazo tumeshazipanga. Gari zinaingia na zimesharuhusiwa na abiria wanashuka. Nafikiri mnavyoona gari zinaingia na kutoka. Nafikiri mtazirekodi ili kuweza kuona sasa kitu ambacho kinaendelea hapa. Lakini niwaombe sana pia ndugu waandishi, muwe uenezi wazuri wa East End yetu. Unapoona kuna jambo ambalo lina ukakasi, ni bora ukaja ofisini ukatuuliza ili tukupe majibu sahihi, kuliko tuwe ukachukua tu taarifa kutoka kwa mtu A ukaitoa kwenye jumuiya. Inakuwa inachafua image ya taasisi yako ambaye ni mwandishi wa habari, pia inachafua image ya sisi kama manispaa. Ukisema wamesusia, unajua kususia ni kama dharau. Uwekezaji serikali iliyofanya hapa chini ya usimamizi wa Mama Samia mwenyewe, huwezi kusema wamesusia kituo hiki. Hiki kituo kina thamani kubwa sana. Sasa angalia mazingira yaliyojengwa hapa. Ije kuna stendi ya daradara kwenye taifa hili kama hii? Twende tu wazi. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani nchi inaweza kaamua kutengeneza mambo yake na yakaenda sawa. Kwa hiyo mimi wito wangu, mnapopata jambo lolote ambalo unaona kabisa hili halijakaa sawa, mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, sisi kama idara ya biashara tupo, tutatoa ufafanuzi ili uweze kumatch hizo taarifa zako. Inakuwa ni jambo ambalo linakuwa lina balance taarifa. By then unakuta kila mwananchi anakuwa anajua nini kimefanyika. Hasa wito wangu niseme tu kwa watu wa Kinondoni, niwakaribishe sana kwenye stendi yetu. Wamiliki wa magari, changamkieni hii fursa. Hii fursa leo tunaiona ni ya kawaida. Tunawaambia wasajili LATRA kweli magari tumepata mpaka sasa yanafika kwenye magari 40 ambayo yanaingia hapa. Sasa waendelee kuchangamkia kusajili haya magari ili waweze kupata hii fursa na kuitumia hii stendi vizuri. Na bado wafanyabiashara nao wanaendelea kufungua hii biashara haya maeneo. Kwa hiyo waje wachangamkie hii fursa, wafanye biashara za magari. Kama mtu ameagiza kosta yake hapo, aende tu LATRA haraka haraka pale asajili, airuhusu ingie kwenye stendi ya Mwenge. Kwa baada ya kusema haya, pia niwaombe sana, popote mnapokuwa waandishi wa habari, jambo lolote linalohusiana na hii stendi ya Mwenge naombeni sana. Namba yangu nitawapa. Ina maana kama kuna jambo mnaona halijakaa sawa, basi tunaweza tukazungumza tukajadili. Lakini niseme toka Januari tarehe 11 stendi imefunguliwa na huduma zinatolewa na tozo mbalimbali za stendi zinaendelea kutozwa na serikali kwa mujibu wa taratibu za vikao na mpangilio. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani sasa jinsi kama sisi kama Kinondoni tumejipanga. Lakini kubwa kuliko yote, nitoe wito sasa kwa watu wanaotumia hii stendi, wajitahidi sasa kuwa wasafi, kwa sababu sio tena kama ni sehemu ambayo itakuwa ya kurusha takataka. Hapana, hatutaruhusu hilo, kwa sababu pia tuna usimamizi mzuri wa hii stendi yetu, kuna ulinzi hapa, vitu vya watu havitapotea tofauti na stendi zingine. Kwa hiyo niwaombe sana wachangamkie fursa hii, wafanye biashara zao vizuri, wafike maeneo ya kupumzikia kama mnavyoona. Hakuna abiria atakayeloana hapa, hakuna abiria atakayepigwa jua. Kwa anayesubiri gari atapata gari kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme, nisisitize tena, taarifa ambazo zinatokea mara nyingi naomba ziwe zina mechi. Una balance taarifa ndipo unaitoa ili angalau tuweze kwenda vizuri. Kubwa kuliko lingine niseme pia wananchi wachangamkie kuitumia hii stendi kupanda magari na kushuka, kwa sababu ndio sehemu yao mama kawaandalia. Kwa hiyo nategemea sasa kuanzia leo na kuendelea kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea, magari mtashuhudia yanaingia mengi sana, na uzuri wake mupo, mtarekodi baadhi ya magari ambayo yanaingia na kutoka ili kuona kabisa udhibiti kwamba sasa hapa sasa hii stendi inafanya kazi, na mnaweza mkaona abiria wanavyoshuka na wanavyoendelea na shughuli zao. Kwa mimi niwaombe sana ndugu waandishi, na niwashukuru sana kwa maana ya kuja kwa ajili ya kuona hili swala limekaeje.
Hilo pia kwetu sisi ni credit kama manispaa, lakini pia naomba tunatambua uwepo wenu sana, maanake nyie ni tunasema ndio chakula cha akili na taarifa kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo tutumie hizi nafasi sasa kuhakikisha kwamba ili eneo letu linakuwa ni salama ili liendelee kuwa hamasisho. Kwa hiyo mimi nategemea sana kwenye vipindi, natamani pia mtualike kwenye vipindi tuweze kutoa taarifa zozote zinazohusiana na manispaa ya Kinondoni. Zile ambazo ziko juu ya uwezo wetu basi tutamshirikisha mkuu wa wilaya na mkurugenzi ili waweze kuzitolea maamuzi na maelekezo, lakini zile ambazo ziko chini yetu sisi tuko tayari kama idara. Tunategemea kuwasiliana na watu wa LATRA kwa sababu hii sasa ni mamlaka nyingine. Wale wana utaratibu wao. Ina maana tutakapopata ratiba yao sasa kwamba wamepanga mpaka lini, itakuwa ni jambo ambalo sisi tuliwapa proposal kwamba tunahitaji gari 300. Sasa gari 300 zina utaratibu wake jinsi ya usajili, mtu akamilishe kuanzia kupata plate number na vitu vingine. Sasa hatuwezi kuahidi hapa kwamba tumeweka tarehe fulani mwisho kwa sababu ni mamlaka mbili zinazotegemeana. Kwa hiyo tutakapopata taarifa kabisa kwamba wao utaratibu wao wameuweka kwa utaratibu upi, then tutakuja kutoa taarifa kwamba mwisho itakuwa siku fulani, lakini lazima hizi mamlaka ziwe zinawasiliana. Wakati wa makumbusho hii stendi inapovunjwa, hali haikuwa hivi Dar es Salaam. Uhitaji haukuwa hivi, maanake mahitaji yameongezeka. Sasa mahitaji yanapoongezeka, hatuwezi kutoa stendi moja kwa sababu ya hii stendi. Hii stendi ndio maana tumesema inasajili magari mengine. Kwa usajili wa magari 300 manake ni itikio la watu wanaonunua magari kwamba tutapeleka ruti gani. Kwa hiyo stendi ya makumbusho itabaki kama ilivyo na utaratibu wake wa makumbusho utabaki kama ulivyo. Stendi ya Mwenge hiyo unaoisema itabaki kama ilivyo kwa sababu hatuwezi kuvunja stendi zingine zinazotoa huduma kwa wananchi kwa sababu ya stendi moja. Ndio maana hii stendi inalishwa na magari ambayo yanasajiliwa na LATRA. Kwa hiyo atakapokuwa yamekamilika au magari 300, basi sasa hapa sisi stendi yetu itakuwa iko safi. Lakini pia niseme uhitaji kila siku unakuwa kwa mujibu wa taratibu za ukuaji wa kiuchumi na maendeleo ya binadamu. Gari zilizokuwepo wakati huo, wakati stendi inavunjwa, sio sasa hivi. Population ya magari imeongezeka. Sasa ili ziweze kucheua, basi ndio maana tumeanzisha hii stendi ili iweze kutoa huduma kwa ujumla. Kwa hiyo zile za makumbusho na Mwenge tunazitambua kama stendi za manispaa na zimeanzishwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Huwezi kumshusha mwananchi hapa alafu kasema stendi ya makumbusho haipo, atembee kwa mguu. Kwa ndio maana tunasema tunaanzisha. Mfano, labda nitoe mfano mdogo. Serikali inapoanzisha shule haimaanishi shule iliyokuwepo ivunjwe ili wanafunzi waje wasome shule iliyoanzishwa mpya. Tunaangalia uhitaji wa shule eneo fulani, ndivyo tunaanzisha huduma. Kwa hiyo tumeangalia kabisa uhitaji wa magari ni mkubwa. Hapa sasa hivi zinaingia mpaka bajaji. Wakati huo unavyozungumza, wakati huo hii stendi inavunjwa, bajaji zinaweza zikawa ziko 20 tu. Lakini sasa hivi angalia bajaji zilivyo nyingi. Kwa hapa tumeruhusu bajaji pamoja na nini na magari yataingia hapa kutoa huduma. Kwa hiyo ili wananchi waweze kupata huduma na mambo mengine yaende sawa.